Watu wangu, tulifika huku aje guys? More than 30 bodies guys. By the way, watu wa social media, this nyumba kubwa kubwa zenye ziko the big media houses, saa hizi let me tell you, watu wenye wako Mukuru kwa Njenga wamesema hizo kwenda kusema ati ni six bodies, ati mnaenda kusema hapo ni six bodies, muache hiyo tabia. There are more than 30 bodies na saa hizi it's still ongoing. Wakenya wenye wameuliwa, wamedampiwa, wamekatakatwa, wamewekwa kwa magunia guys, yani ni picha zenye yani ziko na huzuni. Na let me tell you guys, inasemekana kuwa, I'm sorry to say this, but inasemekana, sio mimi nimesema, hawa ni Wakenya wenye walipotea ile time watu waliingia kule parliament. And let me tell you guys, more than 30 bodies. And the media houses wanadanganya, wanasema kuwa miili ni sita yenye ilipatikana jana, of which ni uongo ya and bado wanaendelea kudanganya. But mtu mwenye ako kwa ground saizi amesema miili yenye imetolewa pale so far so good, na bado watu wanaendelea kutolewa ni more than 30 bodies, miili yenye imetolewa pale. And let me tell you guys, yani ni huzuni kubwa sana. So kuna msichana mmoja anasema kuwa aliota, of which kuna question mark. Huyu msichana anasema kuwa aliota kuwa sistake alimkujia kwa ndoto, alafu akamwambia yuko pale Mukuru kwa Njenga. Na venye alienda hapo, huyu msichana alienda hapo, walienda hapo na polisi cause ilikuwa usiku, so the following morning venye walienda pale wakapata kuna miili ingine. Na huyo msichana anasema sistake alipotea ile siku watu walikuwa maandamano, hiyo siku ndio, alafu wakavamia parliament. Hiyo ndio siku huyo sistake alipotea. So mimi najiuliza maswali mengi sana kuhusu huyo msichana, mbona akasema aliota? Because I don't think yani ni kuota aliota. For me I don't think. I think maybe kuna mtu mwenye alimwambia sistako aliuliwa na akatupwa kule, but unajua maybe the fear ya kusema kuwa alidampiwa pale ama aliuliwa na akadampiwa pale, maybe anaogopa tu kutaja aliambiwa ni kina nani, ama anaogopa juu ya usalama wake, usalama wa familia yake. So it's questionable, it's just questionable. Ilienda aje ikafika aje mpaka ikafika hapo? Huyu anatafuta mtu mmoja, but kwenda kule kunapatikana miili 30, yani imedampiwa kwa hiyo quarry Mukuru kwa Njenga. Guys, yani Kenya yetu, I don't know where we are heading to. Yani sijui tunaelekea wapi. Hawa ni watu wenye Gen Z. Gen Z ndio wale wa sijui kama wa, hey, oh my God, acheni tusiongee sana, but I'm very sad kuona kitu kama hii vyenye yani sisi Wakenya tunajaribu kutafuta haki, tunajaribu at least kuona uchumi ianguke chini. Tuko hapa tunang'ang'ana, tunajaribu kutetea at least nchi yetu ikue poa, ikue na usalama, yani watu wapate chakula. Cause let me tell you guys, watu wengi sana wanalala njaa hii Kenya. Ah, watu wengi sana, yani people are suffering right, left and center. Uchumi imeenda juu. Let me tell you guys, saizi ukiwa na 1K yani ni kukula tu siku moja, hamwezi kula siku mbili. Maisha imepanda na kupata kazi ya hiyo 1K, watu kuharasiwa city council and wherever. And let me tell you guys, saizi watu hata hawakuwa na mambo mingi, yani watu wako pale wanajaribu kuambia Ruto tafadhali, Hata kama wanasema Ruto must go, on the other side wanasema hivyo juu ya uchumi, uchumi imepanda. Maybe kama angefanya kitu at least uchumi yanguke chini ingekuwa poa. Just remember Ruto aliambia watu like okay, nitaangalia kila kitu itakuwa poa, mama boga ataangaliwa, mtu wa pikipiki ataangaliwa, mkulima ataangaliwa, but that never happens. Saa hizi nasikia mpaka kuku, yani kama uko na kuku moja kwako utakuwa unalipia tax. Utakuwa unalipia tax. Mambo mengi yani imekuwa mengi Kenya, yani life imekuwa ngumu sana guys.
I don't know or it's just on my side, but if it's just on my side, sifikiri Wakenya wangekuwa pale yani wako kwa barabara na maandamano. Hapana. Watu wako kwanza wako desperate, acheni niwaambie. Sijui kama mmeona hizo vyenye hizo miili zinatolewa, Wakenya wenye wamejaa pale tu wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Yani Wakenya hata ndio nilikuwa nasema hii Kenya kweli iko na watu wengi. Kama sisi tuko bado kwa manyumba zetu na wale Wakenya wote wamejaa pale. Yani wakiangalia miili inatolewa wakisema Ruto must go. Ha? It's sad. Alafu the saddest thing ni kuona hiyo kware iko nyuma ya police station. How does it mean? Yani hapo kuna watu, kuna police station iko pale, alafu miili imedampiwa hapo nyuma ya nini? Hii miili nasikia yani imekatakatwa, yani nasikia tu hao watu, yani hata huwezi taka kuona, ni unyama, unyama. And I'm just asking myself, who did this? Nani alifanya hii kitu? Wakenya wetu tafadhali, let's pray for our country. This I don't know, or it's sacrifice, sijui ama ni sacrifice inatolewa, kafara, sijui ni nini, cause I don't think, yani mtu mwenye ako na akili mzuri, mtu mwenye ako na utu, au watu wote hivyo, na wengi sana, wengi ni wanawake wenye wamefanyiwa hivyo, wenye wameuliwa kinyama. Alafu I'm just wondering, hawa ni watu wenye waliuliwa siku moja, alafu venye mpaka wamefungwa, yani hawa ni watu wenye hawakuwa na haraka, yani wanawaua, wako tu mahali pazuri, wanawaua alafu wanafunga vizuri na zile kamba za kufunga yani mizigo. Yani watu, oh my God. Oh my God. Jesus Christ, tusaidie, help us, cause you know it's sad, it's unbelievable. Yani mambo yenye guys, yani hata we mwenyewe huwezi taka kaa chini urewind akili zako, cause ukirewind guys, yani ni stress, stress itakugonga. Sisi tunasema hivyo, hakuna like mimi, hakuna mtu wangu, I believe hakuna mtu wangu yuko pale, and I'm feeling so sad, I'm feeling a lot of pain. Eh? Cause tomorrow sijui kama ni mimi, sijui kama saa hizi naongea hivi, kuna mtu ataona hii video akuja anitafute, halafu pia mimi anifanyie kitu kama ile. I don't know. Are we safe? Hatuko safe tena guys. Kama mtu akililia haki yake anauliwa. I'm sorry to say that. Are we safe where we are? Guys, hiyo miili yenye imetolewa, yani sijui kama mmeona, yani hata ni kitu yenye we mwenyewe huwezi taka kuona. It's unbelievable. Unbelievable. Why? Why do this? Why do that? Where are we heading to? Kama sasa imefika hapo, that means kuna bado Wakenya wengine wameuliwa kinyama na wametupwa mahali kwingine. Yeah, that is the truth. Au ni wenye tu wamepatikana. That means pia kuna Wakenya wengine. And guys, be your sister's keeper, be your brother's keeper. Watu wenye mnaenda maandamano, Tafadhalini, be your sister's keeper. Kama unajua kuna mtu mwenye umetoka na yeye, make sure jioni unamjulia hali, amefika kwao, yuko salama. Cause guys, let me tell you, saa hizi mtu akieliminatiwa kama wale, yani familia tu ndio inabaki na machozi, mtoto wetu amepotea, na that goes like that. But let me tell you guys, it's good mtu wenu akipotea, especially wakati huu wa maandamano, come to the social media, talk, mseme mtu wetu alitoka, alikuwa maandamano, hatumuoni. Kwa saa hizi unajua, isipokuwa ni huo msichana, watu hawangejua kuna watu wenye waliuliwa wakati wa maandamano na wakatupwa, wakakatakatwa kama sijui ni sukuma ama ni nini, wanawekwa kwa karatasi, wanawekwa kwa nylon, kwa magunia. You know guys, let's pray for our country. Let's pray for our country. Mahali tumefika saa hizi ni Mungu tu. It's only God atuhurumie. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye. Much love.